GNM Cargo. Hii ni kampuni maarufu nchini Tanzania ya usafirishaji mizigo kutoka China na Afrika Mashariki. Na piga simu nambari 0677.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika kwa nafasi hii. Awali ya yote nimshukuru sana kiongozi wa kambi rasmi ya upinzani bungeni kwa kutuongoza vema kwa weledi mkubwa na ukakamavu mkubwa. Namwambia tu kwamba giza linapozidi kuwa totoro kunakaribia kukucha. Lakini kitu kikubwa kingine nimshukuru sana kwa kuniteua kuwa naibu waziri kivuli wa madini, na ahidi sitamwangusha, niko vizuri sana mpaka najikaribia. Mheshimiwa Naibu Spika, nianze mchango wangu kwa TARURA. Mheshimiwa Naibu Spika, kama umesikiliza vizuri kwenye bunge lako la Jamhuri ya Muungano, watu wengi sana sasa wamekimbilia kwa TARURA, TARURA, TARURA kwa sababu hali huko kwenye mitaa yetu imekuwa mbaya, mbaya sana. TARURA imekuwa na kiwango kidogo cha pesa, lakini kumekuwa na maafa mengi sana kwa mwaka huu katika maeneo yetu mbalimbali. Mfano kwenye wilaya ya Kilosa hapa ninapoongea sasa hivi watu wa Masanze, watu wa Manzese, watu wa Mbumi wako kwenye maji na barabara zao hazipitiki. Lakini tumekuwa na mafuriko mfululizo. Miaka mingi tumekuwa tukija bungeni na kuiomba serikali tusaidie, miundombinu imekuwa mibovu sana kule Kilosa. Na hiyo yote inatokana na mto Mkondoa ambao unaleta maji mengi kutoka bwawa la Kidete, ambapo nilishauliza hapa bungeni mara kadhaa kwamba hili bwawa la Kidete litajengwa lini, tukaambiwa hapa na serikali iliahidi imeshatenga bilioni 2, wanafanya upembuzi yakinifu, lakini mpaka leo imekuwa kimya. Bwawa lile linatutesa sana wananchi wa Kilosa. Lakini pia imeleta maafa sana kwenye kata za Masanze, kata za Kilangali, kata za Manzese, lakini pia maeneo ya kata za Magomeni ambapo maji yote yanakwenda kuharibu miundombinu yote ambayo serikali wanafanya. Na Mheshimiwa Jenista Mhagama alifanya ziara pale, tulimuomba aweze kutujengea tuta kwenye mto Miombo ambao unaleta madhara makubwa sana kwenye kata za Tindiga, Mabwerebwere na maeneo mengine ya kule Kilosa. Mheshimiwa Naibu Spika, naiomba serikali ituambie ni lini itatujengea hili tuta la pale mto Miombo, lakini lini itamalizia ujenzi wa bwawa la Kidete ili angalau tufanye na sisi wananchi wa Kilosa tuendelee na shughuli zingine za maendeleo, maana kila siku imekuwa kilio ni kuhusu maji, maji, maji na mafuriko. Lakini kwa mwaka huu imekuwa tofauti kidogo. Maji pamoja na kwamba ya mvua ambazo kila siku tumezoea, lakini sasa kuna maji mengi sana ambayo yanakuja kutoka pale TANESCO kwenye bwawa la Kidatu ambalo linatunza umeme. Bwawa la Kidatu limekuwa limewekwa maji, lakini yanapofika kuzidi kiwango yanaonekana wanayafungua kwa makusudi. Sasa hivi yametaka kuleta maafa makubwa. Lile daraja la pale Ruaha linaloenda Kilombero limekuwa likitetemeka likitaka kuanguka, mpaka TANROADS wamekuja pale kwa ajili ya kulitengeneza. Wananchi wamepata tabu sana, makaburi yamekwenda na maji, lakini pia kijiji cha Kitete kilichokuwa katika kata ya Ruembe chote kimepotea na maji kwa sababu ya yale maji ambayo yametoka kule TANESCO Kidatu. Niwaombe sana serikali, tunajua kwamba kuna utaratibu wa hali ya hewa kuwaambia wenzetu wa TANESCO wanapoweka maji kuna kiwango fulani, basi wasiwe wanayaacha yawe mengi ili kuyamwagia kwa wananchi, utadhani hawana sababu za kuendelea kuishi pale. Tunaomba sana serikali tusaidie kwenye hilo. Lakini pia TARURA wamekuwa na uwezo mdogo wa kifedha. Nakumbuka mwaka jana niliwaomba serikali tusaidie gari la TARURA, inaonekana kwamba sasa hivi angalau wanaweza kumove. Wilaya ya Kilosa ni kubwa sana, ina kata takriban 40 kuanzia hapa Kiegea ambapo daraja hili hapa lilikuwa linasumbua juzi la TANROADS mpaka kuelekea Ruaha Mbuyuni, linakwenda mpaka Kibakwe kule kwa Mheshimiwa Simbachawene, ile yote ni Kilosa. TARURA wanashindwa kumanage kufanya kazi za kutengeneza barabara zote. Hapa ninavyoongea barabara kutoka Ruaha Mbuyuni kwenda Malolo kwenda Uleling'ombe inatokea mpaka Mpwapwa ambayo inaunganisha mikoa ya Iringa, Dodoma na Morogoro haipitiki kabisa. Lakini pamoja na hiyo kuna barabara nyingine kutoka Kidodi mpaka Vidunda. Waziri wa Nishati ametuletea pale nguzo za umeme kwa ajili ya kupeleka kule Vidunda, barabara haipitiki, nguzo zimekaa pale takriban miezi 6 sasa. Tunaona kwamba hata yale mambo ya serikali wanaopanga kusaidia hayawezi kufanyiwa kazi. Lakini pia kuna barabara kutoka Ulaya kwenda Madizini kwenda Malolo, nayo haipitiki kabisa kwa sababu hali imekuwa mbaya. Lakini mbaya kuliko zote ni hii barabara ambayo imeharibika sana sasa hivi kutokea Kilosa kwenda Mkwatani inaenda Mabwerebwere inakuja kutokea Kimamba, hiyo ndio haipitiki kabisa. Kwa hiyo tujue tu kwamba jinsi gani ambavyo tunaweza kutakiwa kuipeleka pesa ya TARURA ifike maeneo yake iweze kuwasaidia wananchi wa kule Kilosa. Lakini pamoja na hayo mheshimiwa, kwenye swala la afya tuna vituo vya afya vitatu, kimoja ambacho waziri alikuja kukikagua pale Mikumi, Kimeshakamilika, kinafanya kazi, na sasa hivi waziri mkuu alipokuja alituambia tujenge wodi ya wazazi. Tumeshajenga wodi iko kwenye rinta, tunamalizia kwa kutumia pesa za halmashauri. Lakini pia kuna kituo cha afya cha Kidodi, lakini kuna kituo kingine cha afya cha Malolo ambacho wananchi wanafanya kwa nguvu zao binafsi, na mimi kama mbunge wao nimewachangia mifuko 400 sasa ili tuweze kukamilisha, lakini bado inaonekana nguvu ya serikali inatakiwa kuwa pale kuweza kutusaidia wananchi wa pale tuweze kumalizia kituo cha afya cha Malolo. Lakini pia niliomba serikali tusaidie kuboresha kituo cha afya kikongwe cha Ulaya kinachohudumia kata ya Ulaya, Muhenda na Zombo, lakini bado mpaka leo kituo kile hakijapata msaada wote. Naomba serikali tusaidie pesa. Lakini kitu kingine ni kwamba barabara ya kutoka Dar es Salaam kwenda Tanzania, Dar es Salaam kwenda Zambia inapita pale Mikumi. Kumekuwa na ajali nyingi sana ambazo zinatokea pale Mikumi, hasa kwenye maeneo ya Msimba, kwenye kona za Iyovi ambao mpaka Ruaha Mbuyuni hakuna mtandao wa simu. Niliomba serikali tusaidie, watu wengi wanapata ajali lakini wanashindwa kuwasiliana na ndugu zao kwenye matatizo kama hayo. Tunaomba tupate mtandao wa simu. Lakini pia kutoka pale Mikumi kuelekea Kilosa ni kilomita 78, kutoka Mikumi kwenda Morogoro ni kilomita 120, kutoka Mikumi kwenda Iringa kwenye hospitali kubwa ni kilomita takriban 200. Tuliomba tupasaidiwe ambulance na mimi kama mbunge nimekuja huku bungeni muda mwingi nikimbizana na Ummy Mwalimu pamoja na msaidizi wake kuwaomba ambulance, lakini nimeambiwa ambulance imefika. Naamini sasa tutaenda kuokoa maisha ya Watanzania ambao wakiwa wanaumia sana kwa ajali mbalimbali. Sasa wataweza kupata rufaa za kupelekwa sehemu mbalimbali kwa sababu ambulance mbili zimeshafika na tunashukuru kwamba itaweza kufanya kazi ile tuliyoiomba kwa muda mrefu. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, pamoja na haya nilikuwa nataka niongelee kuhusu ziara ya Waziri Jafo kule Mikumi. Mheshimiwa Jafo, ulikuja Mikumi ukakagua daraja la Ruembe ambalo ulipokuja ukasema tulikuomba milioni 700, ukasema hii kwa tathmini uliyoifanya tulikuwa tunahitaji karibu bilioni 1. Wananchi wa kule, mvua kama hizi sasa hivi hakuna shughuli inayoendelea. Watu wanazidi kufa. Mheshimiwa Jafo, ulipokuja watu walipata matumaini sana na watu wanakuamini, wakasema kwamba iwapo waziri amesema atatengea bilioni 1 basi tutaweza kupata daraja letu. Yale machuma ulitupa kutoka kule Kiberege yako pale chini mpaka leo karibu mwaka wa pili, Mheshimiwa Jafo, hakuna kinachoendelea. Matatizo yamekuwa mengi, wananchi wa Ruembe bado wana imani kwamba wanaweza kuwasaidia kupata zile pesa ulizoahidi. Lakini Mheshimiwa Jafo, pamoja na haya yametokea mambo mengi ya sintofahamu katika maeneo mbalimbali, lakini Mheshimiwa Waziri umenyamaza kimya. Kulikuwa na sintofahamu nyingi kubwa katika maeneo ya serikali za mitaa. Kwa hii haya mambo
Ukinunua magazeti ya Champion na Sport Extra kila siku utaingia kwenye nafasi ya kujishindia gari mpya. Nunua magazeti ya Champion na Sport Extra, utakuta kuponi, andika jina na namba ya simu, kisha peleka kwa wakala aliye karibu nawe au itume katika ofisi ya Global Publishers.